Murang'a ndimwĩre mwĩ hamwe. Asanteni sana and God bless you.
Asante sana, asante sana. Wacha tusikie sauti kutoka Mukurweini, Mheshimiwa Kaguchia.
Harambee! Harambee! Mimi nimetoka kule Mukurweini constituency. Mimi ndiye yule wakili mnapatanga pale kwa Kameme. Mnasikia Kameme? Na ile Inooro ndio huwa anawaletea maneno. Na mimi nimekuja hapa kuhakikisha ya kwamba Karish ameingia katika bunge. Akikuja pale, mimi wakili na Muriu wakili, sisi tutashika yeye mkono na maneno yenu itakuwa sawa sawa. Sawa sawa. Lakini sasa nataka tuongee na Bwana Ruto. Kwa sababu tunaona Ruto anatubeba kama mandazi sisi watu hapa mlima. Ruto anaenda akiwatukana wale viongozi wetu. Ruto mwenyewe amesema, tumwangalie pale. Amesema ya kwamba Riggy G hana akili. Mlisikia akisema hiyo? Lakini tunataka kumuuliza maswali kadhaa hapa Kasongo. Wewe Bwana William Ruto, unasema ya kwamba Riggy G hana akili. Lakini wakati Riggy G amekuja hapa siku 10, umeambia yule soprano, yule mtu wako wa mkono, umemwambia na yeye akuje hapa Mbeere North siku 10. Kati yako na Riggy G, nani ako na akili? Nani ako na akili? Wewe Bwana Rais unasema Riggy G hana akili. Wakati Riggy G amekuja hapa Mbeere North akifanya mkutano, na wewe unaambia yule soprano, mtu wako wa mkono, afanya mkutano after Bwana Riggy G amefanya yake, anarudi hapo kufanya yake. Wewe kati yako na Riggy G, nani ako na akili? Nani ako na akili? Wewe unasema Riggy G hana akili, lakini wakati Riggy G amekuja hapa Mbeere North, anaamka saa 11 asubuhi kwenda kunywa chai kwa watu wa Mbeere North katika nyumba zao. Na wewe umwambia Kindiki pia, yule soprano, yule mtu wa kwa mkono, umemwambia pia na yeye anaamka mapema aende akakunywe chai kwa watu wa Mbeere. Kati ya wewe na Riggy G, nani yuko na akili? Yaani wewe rais, na hiyo akili yako unasema mingi, umebomoa mambo ya afya katika Kenya yetu. Na hiyo akili yako umetoa Linda Mama. Na hiyo akili yako umetoa Edu Afya. Na hiyo akili yako umeleta SHA ambayo haifanyi kazi. Kati yako na Riggy G, nani hana akili? Nani hana akili? Sasa wewe Bwana Rais unasema wewe ndio uko na akili. Lakini masomo yetu ya hapa Kenya umeharibu na uliipata ikiwa sawa sawa. Sasa umesema kuanzia January kama mtoto anasoma day school lazima atakuwa akilipa over and above chakula, analipa 9000 kuanzia January. Hiyo mnajua. Sasa wewe umeharibu masomo yetu ya Kenya. Tangu wewe, kati yako wewe na Riggy G, nani hana akili? Nani hana akili? Wacha matusi Bwana Rais. Wewe na hiyo akili yako yote, vijana wetu wametolewa hapa wakapelekwa kule Russia, wameenda huko kukushiriki katika vita ambavyo hawaelewi. Wewe unasema una akili. Hao vijana wetu wanauliwa Russia, ulikuwa wapi wakienda? Ulikuwa wapi wakienda? Na wauliwa hukule na vita hawazielewi. Kati yako na Riggy G, nani hana akili? Wewe Kasongo, wewe rais, unasema uko na akili, lakini vijana wetu wako katika makaburi hapa Embu, hapa Mbeere, wamelazwa katika makaburi, wewe umewaua. Na wewe unasema una akili. Kwani hiyo akili yako ni ya kufilisisha hii Kenya? Ni ya kumaliza wa Kenya? Rais, wacha madharau. Hii wheelbarrow ulituletea ukasema ya kwamba itatutoa kwa umaskini na itatupeleka juu. Hii wheelbarrow imeturudisha kwa umaskini, pesa ilikuwa kwa mfuko umetoa. Bwana Rais, haungetuletea hii wheelbarrow tena, hata ungetuletea gari moshi, hata ungetuletea ndege. Sasa umetuletea Muthende, umebeba yeye kwa wheelbarrow na unataka tukalie wheelbarrow tena. Hatuwezi kuwa wajinga tena. Hatuwezi kurudisha kidole yetu pahali ambapo tuliumwa. Bwana Rais, wacha madharau. Hiyo wheelbarrow hatukalii tena. Hiyo wheelbarrow hatukalii tena. Hiyo wheelbarrow hatukalii tena. Netoreketia na wheelbarrow. Aende asiende. Aende asiende. Aende asiende. Kasongo one term. Muthende nyumbani. Karish mbunge.
Mimi nitamuonyesha hata choo ya bunge pahali atakojoa. Barikiwe sana. Asanteni sana.
Asante, asante sana mheshimiwa. Wewe unajua uko na habari. Wapi Mheshimiwa Lene Masters? Mheshimiwa Lene Masters. Mheshimiwa Lene Masters wa kutoka Mbeere South.